Mumbela nichilewele nachelewe khubera bela omulosi wase kachakha esafari kama khola mapema asubuhi ese neminile esuti ndi nichano nafungule evangeli ali khusomekho emisa ali nyoniche kamene ako kakila nachelewakho kidogo, lakini sesi ngesomilenge emisa sembele busa omundu ukona lilo ta muwele kamasakramento kataru nyonicha. Kwa hivyo hiyo mnisamehe kidogo. Mimi niko na maneno matatu peke yake, na mimi nimefurahi kwa sababu mbele yetu hapa siku ya leo tuko na mawaziri watatu ambao wanakaa kwa cabinet yetu. Vile mlikuwa mnakuja hapa mnaona mahindi karibu inakomaa. Hiyo mahindi ukiona iko sawasawa, usifikirie ilipandwa na ng'ombe. Hiyo mahindi ilipandwa na wananchi hawa na waligharamika. Nimesikia wakati hawa wananchi walikuwa wanatengeneza shamba wa kupanda mahindi, iko wakora ambao walikuwa wanavaa sufuria wakitembea nayo kwa barabara. Sasa wale wakora sasa wanasema ati bei ya mahindi iteremke. Bei ya mahindi isiteremke, ipande, kwa sababu wananchi wa Bungoma walitumia nguvu kupanda hiyo mahindi. Kwa hivyo kama uko hapa na wewe ni rafiki ya wale watu wa kuvaa masufuria kwa kichwa, uwaambie vile hao wanavaa sufuria kwa kichwa na bei ya samaki imepanda bei, pia sisi mahindi hatuwezi tukateremsha bei ya mahindi kwa sababu wakulima hawa wameumia sana. Jambo ya pili ambayo ni ya muhimu sana, huku kwetu wakulima wengi wanapanda miwa kama cash crop, na hii factory zetu ambazo zinanunua miwa hapa, wananchi hawa Papa wa Roma wamenituma ati tubadilishe sheria, miwa ya mkulima ikuwe inapimiwa kwa shamba, aambiwe vile tumekata miwa yako ni kilo fulani, kwa sababu hawa watu wa factory hawa wanachukua miwa ya mkulima na trakta yao, alafu trakta bahati mbaya inaharibikia kwa barabara, watu wanakula miwa mpaka wanamaliza, mkulima anaenda hasara. Sisi tunataka miwa ya mkulima ihesabuliwe kwa shamba, ndiyo trakta ikiharibikia kwa barabara ama ianguke, miwa isifike kwa factory, mkulima huyu asiende hasara, wao wenyewe waende hasara kabisa. Si mnataka namna hiyo? Mwenye muende hasara ama factory iende hasara? Factory iende hasara. Jambo lingine, Ndindi Nyoro, unajua huyu Ndindi Nyoro ni rafiki yangu sana huyu. Huyu Ndindi Nyoro wakati tumeenda bunge alikuwa hana bibi. Mimi ndio nilimfanyia mpango akapata bibi yule yako naye. Sasa nataka kukuibia siri kidogo, Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Wewe ukiwa chairman ya budget, tunajua serikali ya Kenya inaweka mama wajane kipaumbele ili wapate msaada ya serikali. Lakini iko mama wengine, mzee alienda kufanya kazi Murang'a akakwama huko, hajaonekana nyumbani miaka 5. Yeye pia aingizwe kama mjane apate usaidizi ile ya serikali, ndio mambo yakuwe mzuri. Na tumeona serikali yetu pia inapambana na watu ya ambao wanakunywa pombe haramu. Pombe haramu pia huku kwetu kuna vijana ambao wameathirika na ile pombe haramu. Mimi ningeweza kutoa advice kwa serikali ya Kenya. Mkitaka hii pombe haramu ikwishe, vijana wasikunywe, unajua tuko na mpango ya serikali ya cash transfer program, Umwami Musalia. Hata kama wewe mzee uko na miaka 60 ndio unakuwa kwa ile program ya cash transfer. Sisi tunaomba tubadilishe syllabus kidogo. Tutafute hii vijana, hata kama kijana ako miaka 45 lakini amekunywa pombe haramu anakaa kama mwaka wa 65, pia tumuingize kwa cash transfer, afya ikirudi tumuondoa cash transfer program. Ndio mambo ikuwe mzuri ya kusonga mbele. Jambo yangu ya mwisho, unajua nchi yetu ya Kenya hii, wananchi wa Kenya they are very hard working. Wananchi wa Kenya wamechukua muda mrefu sana kutafuta mali ambayo wako nayo. Mimi nimesikia hivi juzi yule mzee ya vitendawili Kusema ati karibu wanaanza kufanya mambo ya maandamano.